Kwa nini Yanga anakataa kucheza na Simba au anamaanisha kuwa anamwogopa mpinzani wake?
Haiwezekani, Mdogo Pateni ni mkali. Simba la Masimba Dangote hawezi kushinda Dogo Pateni. Dogo Pateni anaimba sana. Sasa Simba la Masimba Dangote hawezi kushinda Dogo Pateni kwa sababu Dogo Pateni ni mtu ambaye, yani kwanza Dogo Pateni ameaga kwao. Na ndio maana amekuja mjini kweli kweli na amepokelewa sio mchezo. Wewe unaona ile ngoma yake anakuambia afande nilegezeka.
Basi samahani. Itakuwa labda hujanielewa swali langu vizuri. Mimi niko kwenye masuala ya mpira, siko kwenye masuala ya mziki. Yaani nauliza kwamba kwa nini Yanga amekataa kucheza na Simba?
Alafu unajua wewe mtangazaji na kuangalia unaniona mimi kama vile mimi sina akili timamu. Nimekuambia Simba la Masimba Dangote hawezi kushindana Dogo Pateni. Dogo Pateni ni mkali katika hili game. Na ametoka kwao ameaga. Kwanza Dogo Pateni kwao unapajua. Dogo Pateni kwao ni kijijini wanaipa Sigimbi. Kule katoka kaaga Dogo.
Kwa jinsi unavyoliona penzi jipya la Jux, watakuja kuachana kweli?
Nilimpa kila kitu yule Kalunde. Nilimnunulia na kabaskeli kadogo ili safari za kuja geto nisimtumie nauli, lakini ameniacha.
Blaza, niko nauliza kuhusu penzi jipya la Jux.
Mpenzi wangu ule nilikuwa namnunulia kila kitu, nilikuwa namnunulia na chips, alikuwa kila nafanya na hivi na nyama nilikuwa nanunua.
Pole sana. Haipaswi ulimpenda sana eh?
Achana na mimi mtangazaji, usinikumbushe machungu ya Kalunde. Kwanza nataka nirudishie baskeli yangu mimi.
Pole sana. Yaani wewe hautofautiani na Divoice. Divoice na yeye anateswa na mapenzi kama wewe. Kila nyimbo ni ya ex. Pole sana. Taarifa kutoka Maridadi. Hii iko wazi kuwa Yanga anamwogopa Simba, anatumia janja janja tu. Hey.
I wonder.
Kumbe nilipo wapo, ndugu mtazamaji. Unaweza ukatubia siri kwa nini Billnass na Nandy hawaachani?
Ah, yani Linandi bwana, eti linampendea Billnass kipara, kati kipara mimi mwenyewe naweza nikanyoa tena kwa 200.
Kumlazi, nitarudia swali. Unaweza ukatubia siri kwa nini Billnass na Nandy hawaachani?
Ah, kwanza Nandy angepata bahati ya kuwa na mimi. Ah, mi tajiri mkubwa sana. Yaani Mpanda nzima wananijua. Yaani so kwa wale wauza vyuma na wauza chakavu wote na yaani mimi wote wananijua, yaani wananijua.
Kati ya ex wako na mpenzi wako yupi mtamu?
Unasema?
Kati ya ex wako na mpenzi wako yupi mtamu?
Kwa hapo sijajua kiukweli. Unajua mambo badilika. Sawa? Ingelikuwa kama inawezekana mpenzi wangu angekuwepo hapa na ex wangu angekuwepo kwa hapa. Kwa sababu hatuwezi kujua ex wangu kwa sasa amekuwa na mabadiliko gani kwa sasa. Aidha mpenzi wangu kamzidi ama ex kamzidi mpenzi wangu.
Unaonaje ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu?
Kwa kweli huu mwaka nilikuwa nimepanga kuoa, ila kwa Zuchu sijampenda.
Samahani blaza, utakuwa hujaelewa swali. Unaonaje ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu?
Kwa kweli blaza, wasingekuwa wazazi, Zuchu nisingemuoa.
Kaka, nimepata kidemu hakijipodoi, hakibandiki kucha, alafu ni kitoto cha 2000.
Unajua nini dogo? Katika vitu ambavyo hatufagilii wapiga ngumi ni uongo. Yaani mpiga ngumi na utani ni vitu viwili tofauti. Hivi ni kitoto gani cha 2000 ambacho hakipaki kucha, sio hakibandiki kucha, hakijipodoi? Toka hapa. Kwa mfano nikakupa milioni 300 utazifanyia nini?
Kumlazi, nitarudia. Kwa mfano nikakupa milioni 300, utazifanyia nini? Shika 10,000 kama advance. Kwa mfano nikakupa milioni 300, utazifanyia nini?
Unajua mimi.
Naomba 10,000 yangu. Kati ya Harmonize na Alikiba nani star?
Mi kwa upande wangu navyoona pale, kwa mfano Dogo Noma angeungana na Dogo Paten, wangetoa hit kali sana. Wangetoa hit kali sana blaza, na ile hit isingefikika hapa Tanzania.
Nahisi labda utakuwa hujanielewa swali langu vizuri. Nauliza kwamba kati ya Alikiba na Harmonize nani star?
Nimekuelewa, ndio maana nikasema pale Dogo Noma akiungana na Dogo Paten wakapiga geng yao maana. Umeona? Geng ya maana. Wale wanapiga kazi, wanapiga kazi blaza. Alafu pale wanamweka na Best Naso. Wanapiga kazi sana. Wanapiga kazi.
Basi asante kwa ushirikiano wako.
Sawa blaza.
Nchini Dubai, mama ntilie walalamika na kupandishwa kwa simenti kwenda kuitafuta nchi ya Sumbawanga,
huku kilimo cha samaki kusababisha ugonjwa wa mapenzi nchini pasipojulikana. Hii taarifa ya habari katangaza nani maskini?
Ngoja nikawatafutia aloitangaza na kuletea Jumatatu ijayo.
Halo shemeji. Mume wako nipo naye hapa amejikojolea.
Kumanina. Unajua unaniona kama matako yako.